Naam, karibu sana katika kipindi chako cha Kanisa Magazetini. Leo upo nami David Moleka, niko peke yangu leo. Jumamosi ya leo niko peke yangu ambapo nitapiga miguu yote miwili, yani nitakusomea habari za gazeti Tumaini Letu pamoja na gazeti la Kiongozi. Sasa nikianza na habari gazeti la Tumaini Letu, habari ukurasa wa mbele, awasima askofu wapya kuwa wachungaji wema. Habari ukurasa wa 4, Askofu Msimbe asimikwa. Habari ukurasa wa 4, nderemo, vifijo na shangwe zilizosikika katika viwanja vya seminari ndogo ya Mtakatifu Petro Morogoro wakati wa sherehe za daraja ya uaskofu. Habari inaendelea ukurasa wa 4 huko. Wewe ukijipatia gazeti lako la Tumaini Letu utajisomea na kujionea hivyo vifijo na nderemo ndani ya jimbo Katoliki la Morogoro. Maaskofu waipa kibarua serikali, habari ukurasa wa 6. Yaani maaskofu wa wapi na kibarua gani hicho? Basi jipatie gazeti lako la Tumaini Letu. Wanandoa gusaneni majeraha kuponya ndoa zilizojeruhiwa. Habari ukurasa wa 17. Sasa nimehitimisha habari ukurasa wa mbele na angaza sasa habari zilizomo ndani ya kurasa hii za gazeti hili la Tumaini Letu. Teki ya mkabidhi Askofu Msimbe kitendea kazi. Habari ukurasa wa pili. Kitendea kazi gani hicho? Ni Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania TEC limemkabidhi Askofu Lazarus Msimbe wa jimbo la Morogoro katiba ya baraza hilo kama kitendea kazi kikuu cha utumishi wake, huku likimwahidi ushirikiano katika kuendeleza kazi ya uinjilishaji. Baraza la Maaskofu limeweza kumkabidhi kitendea kazi hicho ambacho ni katiba ya Baraza la Maaskofu, huku akimwahidi ushirikiano kwamba kazi ya kichungaji sio yako peke yako bali ni yetu sote. Tuna wajibu wa kushirikiana ili basi kuendeleza utume ambayo ni kazi ya aliyetuumba. Habari ukurasa wa pili gazeti la Tumaini Letu, waamini watakiwa kutokiogopa kifo. Tusikiogope kifo. Ni nani huyo ambaye anatusii hivyo? Paroko wa parokia ya Mtakatifu Agustino Salasala, Jimbo Kuu Katoliki Dar es Salaam, Padre Peter Asenga amewataka Wakristo kuepuka kukimbia kifo kwa kuwa kila mmoja atakufa siku yake itakapofika. Anatukumbusha Padre Asenga, paroko wa parokia ya Salasala huko, kwamba hakuna haja ya kukiogopa kifo. Kifo kimeumbiwa na binadamu. Kwa hiyo muhimu ni kuomba kifo chema na kusali kila siku. Pale unapokosa, unapomkosea Mwenyezi Mungu, basi pata kitubio. Pale ndipo namna pekee ya kupata baraka pale na kuweza kujitengenezea mazingira safi ya kwenda huko mbinguni kwa Baba. Nikiendelea bali ukurasa wa ndani ya gazeti la Tumaini Letu, Askofu Msimbe asimikwa Morogoro. Ni nderemo na vifijo na shangwe zilizosikika katika viwanja vya seminari ndogo ya Mtakatifu Petro Morogoro wakati wa sherehe za daraja la uaskofu zilitosha kuonyesha ishara kwamba waamini wa jimbo Katoliki la Morogoro walikuwa na kiu ya kumpata mchungaji mkuu. Na baada ya jimbo hilo kumpata rasmi Askofu Lazarus Vitalis Msimbe SDS, ambapo balozi wa Baba Mtakatifu Askofu Mkuu Marek amewataka waamini hao kumpokea askofu wao kwa moyo wa shukrani na furaha ili awasaidie kuongoza kufikia heri ya milele. Balozi huyu wa Papa nchini anawasii na pia anatusii sisi wengine kwamba viongozi wetu wa kiroho ni shime kuwapokea kwa furaha, kwa nderemo na vifijo, kwa sababu yapo sehemu nyingine ambapo ni ngumu sana kupata hawa walezi wetu wa kiroho. Kwa hiyo waamini wa jimbo Katoliki la Morogoro wanaelezwa hapa na baba balozi wa Papa nchini ya kwamba waamini hao kupokea askofu wao kwa moyo wa shukrani na furaha, kwamba kumshukuru Mungu tumempata askofu wetu, pia furaha tuzidi kufurahia kumfurahia huyo askofu kwa sababu ni bahati sana kupata kitu kama hicho. Awasima askofu wapya kuwa wachungaji wema. Ni nani? Ni askofu mkuu wa Jimbo Kuu Katoliki Dar es Salaam Mhashamu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi. Amewapa daraja takatifu la uaskofu na kuwaweka wakfu Henry Mchamungu na Stefano Msomba ambao wanakuwa maaskofu wasaidizi katika Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Aliwasihi kuwa waalimu, watumishi, wachungaji bora na kutoa maonyo kwa hekima. Haya ni mafiga ndani ya uchungaji, hasa pale unapokuwa askofu ndani ya homilia yake. Baba Askofu Mkuu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi aliwasihi maaskofu hawa wawili wapya wa jimbo Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam, maaskofu hao wasaidizi Baba Mcha Mungu pamoja naye na Baba Stefano Musomba, ya kwamba kuwa walimu wa dini, kutufundisha na kutukumbusha yale yote yanayohusu imani Katoliki na kanisa Katoliki. Watumishi, kutumika, kutumikika, kutumikia kanisa Katoliki na watu wake. Wachungaji bora, kuchunga kondoo wa Bwana pamoja na kutoa maonyo kwa hekima, kuelekeza, kufundisha na mengineo yote kwa kutumia hekima ile waliopatiwa na Mwenyezi Mungu. Nikiendelea kuangazangaza habari ukurasa wa ndani ya gazeti Tumaini Letu, habari za kanisa mashariki na kati, habari ukurasa wa 6, kanisa kumwenzi mwenye heri Daswa. Kanisa nchini Afrika Kusini linatarajia kutengeneza madhabahu kwa ajili ya heshima mwenye heri Benedict Samuel Shimaganzo Daswa. Mwenye heri Daswa ni mfiadini wa kwanza wa Afrika Kusini anayetambuliwa na kanisa Katoliki aliyefariki dunia Februari 2 mwaka 1990. Ni mwenye heri pekee ndani ya kanisa Katoliki nchini Afrika Kusini. Sasa wameamua kumwenzi kwa kutengeneza madhabahu kwa ajili ya heshima ya mwenye heri huyo. Nikiendelea kuangaza angaza hapa habari ukurasa wa 6, Caritas ya dhibiti unyanyasaji kijinsia. Maaskofu Sudani Kusini waipa kibarua serikali. Habari ukurasa wa 8, habari za kimataifa. Nikianza na habari inayosema kuingia Vatican sasa kwa kadi ya kijani. Kuanzia Oktoba mosi mwaka huu hataruhusiwa mtu yeyote kuingia katika jiji la Vatican bila ya kuwa na kadi ya kijani kuthibitisha kuwa amechanjwa chanjo dhidi ya uviko 19. Kadi za kijani zinazoruhusiwa ni zile zilizotolewa na Vatican, bara la Ulaya na cheti cha kijani cha uviko 19 ambacho kinathibitisha chanjo imetolewa kupona kutoka katika uviko 19. Wewe ambaye umejipanga au unatarajia kuanza safari yako ya kwenda nchini Vatican, kama hauna chanjo, yani kama hujachanja ama haujapata kadi ya kijani, kadi ya kijani ambayo inaelezea kwamba umechanjwa na hauna maambukizi ya uviko 19. Kama hujafanya haya yote, basi wewe endelea kutazama Jugo Media hapo hapo ulipo, hapo hapo ulipo nchini Tanzania ama nchi yoyote, lakini Vatican hautoruhusiwa kuingia. Kikubwa na cha muhimu ni kuwa na kadi ya kijani ili basi kuendelea kupambana na kudhibiti maambukizi haya ya virusi hivi hatari vya uviko 19. Msalaba kitovu cha wokovu wa binadamu. Baba Mtakatifu Francisco alipokutana na wanashirika la mateso wa Pasionisti, habari picha ikiwa imeonyesha hapa Baba Mtakatifu na wanashirika la mateso wa Pasionisti. Ongereni maaskofu mcha Mungu Musomba. Habari picha hii ikitoa hongera kwa maaskofu hawa wapya, maaskofu wa Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam, ambapo alipata daraja la askofu siku ya Jumanne pale katika viwanja vya Msimbazi Center, kituo hiki cha hija pale katika parokia ya Bikira Maria Mama Huruma. Habari ukurasa wa 16, parokia Melela ilivyojipanga kukuza imani Katoliki Moro. Hii ni parokia ya Maria Mtakatifu Mama wa Mungu Melela iliyopo dekania ya Maria Mtakatifu Mama wa Mungu Mlali, Jimbo Katoliki la Morogoro, ilizinduliwa rasmi Disemba 15 mwaka 2020. Sasa yenyewe imejipanga kukuza imani Katoliki ndani ya Jimbo Katoliki la Morogoro. Wanandoa gusaneni majeraha kuponya ndoa zilizojeruhiwa, habari ukurasa wa 17. Wanandoa hao wanaaswa kugusana majeraha. Jeraha lako liwe la mwenzako na la mwenzako liwe lako. Basi mimi nahitimisha habari ukurasa wa ndani pamoja habari ukurasa wa mbele gazeti lako la Tumaini Letu. Sasa nachukua gazeti la Tumaini, gazeti la Kiongozi. Sasa naenda kupiga penalty kwa mguu wa kushoto. Nilikuwa napiga na mguu wangu wa kulia, mguu wenye mashuti zaidi. Sasa nakuja kupiga pia na mguu wa kushoto. Tuone sasa mashuti yake yanalingana na huku huku. Ndani ya gazeti la Kiongozi, gazeti la Wananchi, Kanisa Katoliki lapata maaskofu watatu ndani ya siku tatu. Hii ni baraka, hizi ni baraka na ni bahati ndani ya Kanisa Katoliki nchini Tanzania, ambapo Askofu wa Jimbo Katoliki la Morogoro Mhashamu Lazarus Vitalis Msimbe SDS, yeye alipata daraja la askofu siku ya Jumapili pale katika Jimbo Kuu Katoliki la Morogoro.
Vivyo hivyo askofu msaidizi wa Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam Mhashamu Henry Mchamungu pamoja naye askofu msaidizi wa Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam Mhashamu Stefano Musomba OSA, yeye alipata daraja la uaskofu siku ya Jumanne. Wao wawili wote wawili kwa pamoja walipata daraja la uaskofu siku ya Jumanne pale katika viwanja vya Msimbazi Center, kituo cha hija pale, pale katika parokia ya Bikira Maria Mama Huruma. Basi nikiendelea kuangazangaza habari kurasa ndani gazeti Tumaini Letu, nakutana na habari hapa, habari ukurasa wa 4, Kanisa Katoliki lapata maaskofu watatu ndani ya siku tatu. Nimekusomea ukurasa wa mbele. Nikiendelea habari ukurasa wa ndani, utamadunisho bado ni changamoto katika kanisa, habari ukurasa wa 4 na wa 8 gazeti Tumaini, gazeti la Kiongozi. Utakatifu na ukuu wa daraja la askofu, ni makala hii iliyoandaliwa na Padri Pochi wangu, mwandishi na padri na katibu mtendaji idara ya liturujia Baraza la Maaskofu Katoliki Teke. Jipatie gazeti lako la Kiongozi uweze kujua utakatifu na ukuu wa daraja la askofu. Nikiendelea hapa kuangalia makala bali ukurasa wa 12, shabaha ya utume wa Legio Maria. Shabaha ya utume hiyo nayo Legio Maria. Habari kurasa wa 14, makala historia na maisha ya ndugu wa Kapuchini Tanzania 1921 hadi 2021, maisha ya misionari wa Kapuchini Tanzania. Basi nimehitimisha habari ukurasa wa mbele na habari ukurasa wa za ndani ya gazeti la Tumaini Letu pamoja na gazeti la Kiongozi. Basi naenda kusomea sasa, naenda kuhama sasa katika habari za ukurasa wa nyuma, habari za michezo na burudani. Nikianza gazeti la Kiongozi, ndivyo ilivyo dakika 90 ngao ya jamii. Mara nyingi tumeweza kujionea kwamba kabla ya ligi kuanza, basi kuna kuaga na ule ufunguzi, mechi ya ufunguzi au ile siku ya ufunguzi wa ligi ambapo timu ambazo zinamenyana, timu bingwa pamoja na yule bingwa wa shirikisho ama aliyeshika nafasi ya pili kumenyana na yule bingwa wa ligi wa msimu huo, ili basi kuweza kufungua msimu mpya. Msimu mpya. Na safari hii msimu huu wa 2021 2022 utafunguliwa na magwiji wa soka, hawa tunaita mababa wa soka ndani ya Tanzania, vilabu hivi vya Simba na Yanga ambapo vitamenyana siku ya Jumamosi, yani leo hii saa 11 jioni ndani ya viwanja vya uwanja wa Benjamin William Mkapa pale ambapo vitamenyana. Basi baada ya hapa tazama Jugo Media, then mdogo mdogo jisogeze ndani ya viwanja vya uwanja ule wa Benjamin Mkapa kuweza kujionea bwana. Mimi sijui nani atakayeshinda, lakini red is color. La Liga itaishi bila Messi. Gwiji wa zamani wa Real Madrid Fernando Hierro anasema kuondoka kwa Lionel Messi kutoka Barcelona kwenda PSG hakutakuwa na athari yoyote katika kuishi kwa La Liga. Walikuwa akina Luis Figo, wakina Ronaldinho, wakina Eto'o, walikuwa wakina wengi wengi, na bado Ronaldo, bado La Liga inaendelea kuishi. Sasa sio kwamba kuondoka kwa Messi ndio kikomo cha uwepo na kuzidi kuboreka kwa La Liga, ligi kuu ya nchini Hispania, bali ni kama hali tu ya mpito, hali ya mpito ambapo sasa watakuja wakina Messi wengine na hao pia wataweza kuitangaza vyema. Osimhen mrithi wa Lukaku. Victor James Osimhen ni mwanasoka mtaalamu wa Nigeria ambaye anacheza kama mshambuliaji wa klabu cha Serie A Napoli na timu ya kitaifa ya Nigeria. Huyu ndiye mrithi wa Lukaku sasa ndani ya ligi ya Serie A. Basi nahitimisha habari ukurasa wa nyuma, habari ukurasa wa michezo, na mimi basi nachukua sasa mrithi wangu gazeti la Tumaini Letu niweze kusomea habari za michezo na burudani, habari ukurasa wa nyuma gazeti la Tumaini Letu, nikianza na habari inayosema kwamba Kaseja sina mpinzani. Mlinda mlango huyu wa zamani wa klabu ya soka ya Simba, Yanga, KMC na vilabu vinginevyo, Juma Kaseja, Juma K Juma wenyewe anapendelea kumuita kwa jina hilo, ameendelea kusisitiza kuwa yeye bado ni mlinda mlango bora nchini Tanzania, japo wengine wamekuwa wakimsahau na kuwapa majina watu wengine.
Watu wanazidi kumsahau bwana Tanzania One. Ana historia yake huyo. Ni mmoja kati ya magolikipa ambao wameweza kuitangaza vyema Tanzania katika mashindano ya kimataifa pale inapocheza Tanzania ama inapotokea swala la kuwakilisha nje ya mipaka ya Tanzania. Ameweza kupeperusha vyema bendera yetu na akisifika kwa udakaji wake au unyandaji wake wa kudaka mipira mithiri ya Popo Bawa. Toto Tundu Cup ya shika kasi. Michuano ya soka ya kuwania kombe la ng'ombe maarufu kama Toto Tundu Cup imeendelea kutimua vumbi katika viwanja vya Toto Tundu vilivyopo Tabata Segerea jijini Dar es Salaam, huku zikionyesha ushindani wa hali ya juu. Ni mashindano haya ya soka ndani ya viwanja hivi vya Tabata Segerea huko Toto Tundu. Klabu ya gofu Lugalo yapongezwa na JWTZ. Afisa habari wa klabu ya gofu ya Lugalo Kapteni Selemani Semunyu na askari walioibuka na ushindi katika mashindano ya kombe la mkuu wa majeshi wamepongezwa kwa mafanikio na kulitangaza vyema jeshi la ulinzi la wananchi wa Tanzania katika michezo. Huyu ndiye Alhaji Muhidini Ndolanga. Habari ukurasa wa 23. Nikihitimisha na habari ukurasa wa 23, Alcantara apata pancha tena. Ni kiungo huyu wa klabu ya Liverpool nchini Uingereza. Inavyosemekana kwamba amepata pancha tena. Basi mimi nimehitimisha. Basi naendelea kukusihi uendelee kutazama hapo hapo Jugo Media, usitoke na usisahau kubonyeza hiyo batani yako ya chini hapo, hiyo ya iliyoandikwa subscribe yenye alama rangi nyekundu. Endelea kufuatilia Jugo Media, tutaendelea kukuletea vipindi vyenye kujenga kiimani, kukufundisha Misa Live, kipindi cha kanisa magazetini, wito wangu, kipindi cha kuabudu Ekaristi, Yesu Ekaristi Takatifu na vipindi vinginevyo vyote. Tumerudi, vipindi vyote vinarudi sasa. Kwa hiyo andaa bando, utume unaendelea. Basi mimi nakutakia asubuhi njema na Dominika njema siku ya kesho. Usisahau kesho ni Dominika, Jumapili. Nenda kanisani ukamwabudu Mungu na kuweza kusali na kuomba. Tumeambiwa katika gazeti la Tumaini Letu tusiogope kifo chema. Msingi ni kusali na kumwomba Mwenyezi Mungu atuepushe na majanga na dhambi zile ambazo mara nyingi waga zinatukumba pale pale kwa mawazo, kwa maneno na kwa kututimiza wajibu. Basi mimi nakutakia kila lililo jema, wewe shabiki wa Simba na Yanga, shangilia kwa wema. Kumbuka, kumbuka, kumbuka. Uvaapo jezi yako basi ambatanisha na rozari yako takatifu iliyobarikiwa na baba yetu wa kiroho. Nakutakia Jumamosi njema. Ulikuwa nami David Moleka, ambapo leo nilikuwa peke yangu. Mwenzangu alikuwa wapi? Basi akija atatueleza. Nakutakia kila laheri na endelea kutega bando lako ndani ya Jugo Media. Utume uendelee.